Mambo vipi? Ni siku nyingine tena tunapokutana katika Round Up, show ambayo inakujia hapa SNS, na ni show ambayo inakutanisha jopo la watu watano, nikiwemo mimi mwenyewe Frederick Bundala, Skywalker, Baby Sky, Dr. Chachu, Godfrey Rugambwa pamoja na Lord Harry. Tunazungumza tu masuala yanayoendelea hapa nyumbani, masuala yaliyo trend katika wiki husika, na kubwa zaidi ambalo limetrend weekend hii kuanzia Ijumaa ni Birthday Gala ya Wema Sepetu ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Na vile vile kulikuwa kuna uzinduzi wa filamu yao ambayo inaitwa Day After Death ambayo ameigiza na mwigizaji wa nchini Ghana anaitwa Van Vicker. Ni filamu ambayo kwa kweli imesubiriwa kwa hamu kwa muda mrefu sana, kama miaka mitatu miwili hivi ilikuwa inasubiriwa, lakini hatimaye imeweza kuzinduliwa na so far so good. Watu ambao wamefanikiwa kuiona japo kwa uchache wanasema ilikuwa movie moja amazing, au sio? Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi nimeona Wema Sepetu amepost kwamba unaweza ukiklik katika bio unaweza kuipata filamu hiyo, ni kwa mfumo wa digital zaidi. So mimi nilipoona ile jana tu peke yake nikawa nimeingia nimeclick, lakini naona kama vile ni website ambayo tayari ama app ambayo tayari ishazidiwa, kwa sababu sikuweza hata kufanya chochote. Naamini watakuwa wamejipanga kuweza kuendana na demand ya watu, mashabiki wa pande zote, hasa hasa Wema ambaye nyuma yake kuna mashabiki wengi wakihitaji hiyo filamu. Kwa hiyo tutazungumzia zaidi sherehe yenyewe, gala yenyewe iliyofanyika pale Mlimani City, na tutazungumza mabaya na tutazungumza mazuri, au sio? Kwa sababu katika kila kitu kuna mabaya na kuna mazuri, na yote yabidi tu ya address ili kuweza kutengeneza kitu kizuri zaidi baadaye. Lakini mimi nianze kwa kusema kwamba nimefurahi sana kwa kweli kuona kwamba uzinduzi ulikwenda vizuri, na siku ile Instagram ni kama vile ilikuwa imetekwa na Wema Sepetu na tukio zima. Ni siku hizi kuna matukio machache sana ya aina hii, kwa hiyo nafurahi kuona kwamba kuna excitement kama hii, na imedhihirisha pia ukubwa wa Wema Sepetu ambao kuna muda kama watu walianza kudoubt hivi, lakini nadhani ilikuwa ni comeback nzuri sana katika birthday yake, na I hope huo ndio mwendelezo wake. Lakini pia ile idea ya kufanya kwamba watu walipie, na kweli mashabiki walilipia, na kulikuwepo na mwamko ulikuwa mzuri hata kutoka kwa mastaa wenzake. Kwa hiyo kwanza kabisa naanza kumpa kila mmoja nafasi ya kuzungumza mazuri aliyoyaona katika tukio zima, kabla ya kuzungumza mabaya na kisha kuzungumza fashion siku hiyo ilikuwaje, nani alidamshi, nani alichemka na mambo kama hayo. Ladies first, naanza na Baby Sky. Baby, uwanja ni wako. Tukio ulilifuatilia vizuri sana, vijana wako wa SNS, Chris, Simon pamoja na Esco walifanya coverage nzuri sana, na pia Instagram iliweza kutusaidia kuona mengi. Kipi ambacho kilifurahisha?
Kilichonifurahisha ni kwamba sasa hivi Bongo kumekuwa kama mbele, yani matukio kama haya, waandishi wa habari wanakuwepo wengi na watu wanajua kuvaa. Siku hizi matukio watu wanajua kabisa kwamba ni lazima nipendeze. Kwa hiyo competition inakuwa kubwa. Lazima utoke umevaa haswa, umependeza, ili ujaribu kusema no, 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 sitaki kufunikwa, mimi nataka nifunike. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa nzuri na ilikuwa kubwa sana. Mimi naweza nikasema yani kila mtu nadhani alikuwa anaisubiria birthday gala ya Wema Sepetu, nikiwemo mimi. Unaona, Wema ni msanii mkubwa sana ambaye ana fan base kubwa sana, TZ Sweetheart. Tanzanian Sweetheart. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiria kwa hamu sana, na kwa kweli amejitahidi, amedeliver kile watu ambacho nadhani hawakutegemea kama hiyo kitu ingekuwa kubwa sana. Na vile vile uzinduzi wa filamu yake umeenda vizuri kutokana na kwamba ameamua kuunganisha pamoja na birthday gala yake. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli maandalizi yalikuwa mazuri sana. I think ni more than ambacho nilikuwa nimekitegemea. Yeah.
Kwa Rod Harry sasa.
Kwa mimi kiukweli ni ukiangalia event ya Wema Sepetu Birthday Gala ilikuwa ni yani imetulia, yani kwamba expectation zangu zilikuwa ni kidogo zilikuwa ni kubwa, lakini naweza kusema kwamba okay, lakini bado watu wamejitahidi sana, watu wamevunja sana kabati. Yani ukiangalia masuperstar, support ilikuwa kubwa, nani mpangilio wa nani nzima menu nini na ilikuwa fresh tu. Kwa hiyo nasema kwa Wema amesubutu na ameweza kwa kweli, kwa Birthday Gala imeonekana nzuri zaidi.
Godi.
Yaani kiukweli kwa Wema alivyokuwa na jina kubwa, kama tunavyokubaliana wote kwamba she is the Tanzania sweetheart. Kweli amelitendea haki jina lake kwa kweli. Yaani kwanza kuanzia venue yenyewe, watu kwa kweli najua kuna mapungufu mengi yanapotokea masuala la uvaaji kwa wasanii wetu, lakini nimeona watu wamevunja mavunja. Sitaki kuzungumzia kwa sasa hivi nani alikosea, lakini nimependa kuzungumzia positive ya yaliyotokea. Nimeona watu wamenisurprise, kuna watu walipendeza, umeona bwana. Yaani arrangement sema tu niliona kuna mapungufu madogo madogo ambayo sitaki kuzungumzia sasa hivi, lakini kiukweli kwa yeye kibongo bongo kwa kweli alijitahidi. Siwezi kufananisha nani. Kwanza mwitikio wa waandishi wa habari ndio ulionifurahisha, maana kulikuwa na vyombo vya habari mpaka mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Yaani vyombo vya habari vimemzunguka Wema mpaka Wema mwenyewe hatumuoni, tofauti na nani zingine, movie premiere zingine ambazo zilikuwa zimefanyika. Kwa kweli hapo ndo unapokuja kuthibitishia kwamba Wema Sepetu kweli ndio Tanzania sweetheart. Maanake hizi movie premiere zimefanyika nyingi, lakini ya kwake kwanza waandishi wa habari wajitokeza vya kutosha. Watu walikuwa kila star aliingia na staili yake, watu walivaa wakapendeza. Kwa kweli arrangement imenipendeza, nimefurahi. Kwa sasa hivi nazungumzia hiyo positive, nitakuja kuzungumzia negativity baadaye, lakini kwa sasa hivi kwanza lazima mtu anapofanya kitu kikubwa kama kile lazima umpe credit zake. Kwa hiyo Wema mimi nampongeza, amejiandaa, timu yake ikiongoza na manager wake Martin Kadinda, watu walijiandaa, event ilienda vizuri, hakuwa na hawakuni disappoint kwa kweli kwenye swala hilo. Kwa kweli nikiangalia na movie premiere zingine, kwa kweli kwa mwaka huu kwa mpaka tulipofikia sasa hivi mwezi huu wa 9, Wema alitisha kwa movie premiere zake. Watu kwenye swala la kudamshi, watu walidamshi haswa kwenye hilo.
Haya, unaweza ukaona kwamba watu kama vile wana mabomu wameyahifadhi baadaye tukianza kuongea kilichokwenda upogo. So niende kwa Dr. Chachu, yeye pia atuambie kipi ambacho kilikuwa kilimfurahisha.
Nimefuatilia kwa ujumla, ukiangalia ukumbi ulivyopangwa, watu walivyopendeza, namna arrangement zingine zote kuanzia nje mpaka ndani, vyombo vya habari vilikuwa vinafanyia interview watu, walivyomfanyia Wema na yani na watu wengine ma superstar ambao walikuwepo. Unaona kabisa ni tukio ambalo limechukua muda mrefu kuandaliwa na liliandaliwa na watu makini sana. Labda na yule mgeni pia aliyokuja kwa ajili ya ule uzinduzi wa ile hiyo movie au hiyo premiere, Van Vicker pia ilichagiza pia watu kuweza kujiandaa vilivyo, kwa sababu yule ametoka nje ya Tanzania, ili sije tukaonekana tumezingua kidogo. Kwa hiyo kwenye maandalizi, kwenye kila kitu, angalia Wema alivyokuwa anatunzwa, dola shilingi zilikuwa zinamwagwa. Kwa hiyo ni kwa ujumla kwangu mimi naona kwa ujumla amefanikiwa malengo yake na amethibitisha ukubwa wake katika fani ya filamu, amethibitisha ukubwa wa jina lake katika biashara pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa pia, sio kwake, kwa wengine ambao wanatamani kuwa kama yeye na wengine pia kuweza kujifunza, ili mradi wakifanya iwe kubwa kama yeye au iwe kubwa zaidi yake, kwa sababu ina faida nyingi kibiashara na faida nyingi katika kuliweka soko la filamu katika ramani nyingine. Ukiangalia filamu kama ilipotea hivi kwenye njia, sasa vitu vya namna hii vinairudisha na kuiweka katika ramani kubwa zaidi, sio Tanzania, hata nje ya Tanzania.
Umemzungumzia mgeni Van Vicker ambaye amekuja kumsupport Wema Sepetu. Nimependa sana jinsi ambavyo alikuwa excited na muda wote alipokuwa Tanzania, na Baby Sky alikuwa anafuatilia tangu alipofika na anaondoka. Anasema amepata followers wengi sana. Mara ya kwanza Baby uliangalia alikuwa na followers wangapi? Maana uli screenshot wewe. Amepata nadhani mpaka sasa hivi kwa makadirio anaweza
Nilikuwa nafanya wanaita
Analysis.
nilikuwa nafanya analysis.
Screenshot hiyo unayo bado?
Of course siwezi nikafuta madini hayo.
Hebu tuone.
Alivyokuja kwa sababu nilikuwa unakumbuka nikwambiaje, kwa jinsi Wema alivyo na fan base kubwa, lazima Van Vicker lazima atamboost Van Vicker kwenye followers na yani ile watu kumpenda. Fan base ya Wema Sepetu lazima itatokea kumpenda nani? Van Vicker.
Kwa hiyo nikasema hebu ngoja screenshot nini na ni hii followers wake. So nika screenshot nilivyombea. Nika screenshot nani ya nini bio ya Van Vicker. Alivyokuja alikuwa na followers 726,000.
726,000.
Yes, 726,000.
Mpaka anaondoka
Mpaka jana ni jana jioni eh? No, siku hiyo, siku ya tukio alikuwa na
kutoka 700,000 na
735,026.
Sasa hivi naangalia ana 740,000.
Unaona?
kutoka 726,000. Kweli hapo ndo utakapojua kwamba yule ndio kweli Tanzania sweetheart.
Kwa hiyo amepata followers wengi sana, zaidi ya 20,000.
Unaona eh?
Yeah.
Zaidi ya 20,000.
Au Watanzania hao asilimia kubwa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba atakuwa ameheshimu Tanzania kwamba hawa ni noma.
Kwa hiyo yani unaona ni jinsi gani huyu mwanamke alivyo powerful.
Alivyokuwa powerful.
Yani alivyo na nguvu ya timu Wema wako wengi. Unaona, na Wema akiwaambia timu yake ifanye kitu fulani wanafanya. Kwa hiyo yani kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kidogo ime boost ile nani ya numbers za followers wa Van Vicker imeongezeka kidogo.
Lakini pia hata yeye Van Vicker atakuwa na perception tofauti na Wema, atakuwa anamheshimu zaidi sasa hivi kwamba huyu mwanamke ni noma, au sio?
Ameona. Ya, ameona kabisa ya, atakuwa ameona kabisa kwamba huyu mwanamke ana nguvu sana. Ya.
Kingine ambacho tuingie sasa katika baadhi ya mambo ambayo yalizingua siku hiyo. Lugha kwa kweli, Tanzania sasa ripota wetu kidogo nimeona kama Kifesi pia aliaddress hiyo kwamba reporters walikosa maswali mazuri ya kumuuliza na nini, unajua lugha yetu na vitu kama hivyo. Lakini Godi amesema uwepo wa vyombo vya habari kama hivi unaonesha ukubwa wa industry. Imagine tukio kama hilo lingekuja afu na mic moja tu inakulenga pale.
Yes.
Nadhani kuna vitu positive zaidi ya kuwa na reporters wengi kuliko kuwa na reporters wachache. Naona kabisa kwamba the industry imekuwa kubwa. So tuingie katika mambo ambayo yalikuwa tofauti na ambayo yalikuwa ni disappointment. Kwanza mimi nianze kwa kusema hii imekuwa desturi katika matukio mengi ya aina hii. Nilikuwepo katika uzinduzi wa filamu fupi ya Aunty Ezekiel, ambapo kulikuwa kuna red carpet. Yeye alifanyia katika ule ukumbi mwingine kabisa Century Cinemax ndani. Kwa hiyo ni mdogo ule. Wema imekuwa kubwa, imekuwa kama sherehe hivi. Red carpet huwa inachelewa sana kuanza, kwa sababu kwanza ni kwamba mastaa wanachelewa kufika. Kwa kawaida red carpet inatakiwa ianze mapema. Labda kama tukio linafanyika saa 4, saa 12 kunakuwa kuna msululu wa red carpet, mastaa wanapita mmoja mmoja, kila reporter anapata fursa ya kupiga picha na kumhoji star anayemtaka bila wasiwasi. Kwa hiyo katika shughuli ya Wema Sepetu pia, japo mimi sikuwepo, lakini niliona kwamba ile scramble na kila kwa mfano alivyoingia Wema Sepetu, alivyoingia Van Vicker, unaona mic zinavyomfuata. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mmoja mmoja kumhoji. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima mpigane kuweza kumpata, na hii ni kwa sababu matukio yanaanza kwa kuchelewa sana, au sio?
Ni ngumu.
Kwa hiyo mimi kwa mtazamo huo ndio niliona kitu ambacho kama tujirekebishe kidogo, na inaanza na waandaaji wao wenyewe, lakini pia mastaa. Unajua tatizo ni kwamba mastaa wetu wanasema kwamba nawahi sana, unaona? Kwa hiyo anataka achelewe, kila mmoja anataka achelewe. Kwa hiyo katika kuchelewa wanachelewa wengi, shughuli inachelewa kuanza na kuathiri red carpet. Nataka niwape nafasi zaidi nyinyi, na nianze kwa kumpendelea Lord Heri kwa sababu yeye alikuwa na mengi zaidi ya kusema kuhusiana na shughuli hii. Lord Heri, kipi ambacho kilikudiscourage jana kwenye shughuli ya Birthday Gala?
Asante sana maana naona leo nakula upendeleo tu.
Leo unakuwa upendeleo.
Wacha ninge upendeleo. Mimi bwana, kama navyosema kwamba watu uitiko sinasema au muitikio wa vyombo vya habari ulikuwa ni mkubwa, umeona. Lakini sasa ile picha kamili nzuri kama unaona kwenye red carpet Wema anavyoingia, Van Vicker anavyoingia, yani ilikuwa bado yani maandalizi yale mazima kwenye red carpet kwa kweli ilikuwa mabovu, umeona. Kwa hiyo ndio maana hata ile ukiangalia picha nzuri ya tukio zima, hasa katika wakati wasanii au celebrity wetu wanavyoingia, mastaa wetu, haikuwa nzuri.
Sababu bado kukupo na mvurugiko wa kwanza mic za watangazaji, kwa sababu walikuwa wengi, umeona wote wakienda huku kumkimbilia huyu, basi wanamkimbilia huku. Kwa hiyo mpangilio mzima kwenye red carpet ulikuwa ni mbovu, na kwa kweli hiyo ni swala sio kwa Wema tu kwenye hii gala yake, ni sherehe nyingi ambazo zinafanyika Tanzania inatokea iko kitu kwamba bado hatujatokea kujifunza kwamba jinsi gani ya kuwapangilia kwanza watu wa habari na pia mastaa wetu kuwahi kwenye red carpet. Jamani, yani inakuwa ni kero. Yani mtu anaangalia YouTube yani kwamba juu juu, yani juu juu, yani unaona kabisa Wema unamuona yani hapa tu kuanzia hapa juu macho mpaka juu, yani unamuona. Hiyo jamani nalo inabidi tuliangalie sana, hasa mastaa na pia na waandaaji wa event ambazo zinaendelea kuja hapo mbeleni. Jamani, mtuendelee kuwaweka kuhakikisha mastaa wanawahi na kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinakaa sehemu husika ili wao kuwarahisishia wao kupata interview na kwa picha ambazo ni nzuri. Mimi hiyo ndio ya kwanza ambayo imenikera. Lingine mimi nitazungumza kidogo uvaaji, maana yake huko kwenye uvaaji huko maana nimeona mengi mpaka nikashtuka kidogo, nikashtuka nikasema sasa hii gala hii, ingawa asilimia kubwa na wewe ninawapongeza sana ambao mtu kaenda kwenye birthday gala kavaa bukta, yani bukta maana kuna pants afu kuna bukta. Yani kitu kinaishia mapajani. Unaona, yani kwenye birthday gala kavaa bukta, yani mwanaume bukta afu kiatu chenyewe chini yani hakieleweki, yani kipo kipo tu. Yani sasa unasema sasa huyu mtu yani hii ni birthday gala.
Kuna mtu alivaa hivyo?
Of course kuna mtu alivaa iko.
Nani?
Sasa sijui kwamba hiyo haiko ni mwandishi au ni lakini alivaa au mgeni mwaliko.
Au mgeni mwalikwa
Unajua wakati ile video wakati ndio maana nikaa kwa umakini sana kumwangalia sura yule mtu, kumnoti yule ni nani alipiga kizibao, alivaa na kizibao.
kumnoti ni nani?
Umeona, na kizibao cha kawaida tu. Sasa sikujua kama ni mwandishi, hata kama mwandishi kwenye event kama zile mtu unavalia pencil hilo da au sijui bukta maana haijapendeza. Kingine nimeona I say Asma namsifia sana kwa sababu for the first time nimemwona amependeza. Umeona? Yani amependeza kwenye mtoko. Mtoko kwenye, yani anatoka kwenye, ameenda kwenye event amependeza, ile gauni yake nyekundu kwa kweli safi sana. Umeona mwingine naweza nikasema Wema, ile gauni yake ya maluni ushubwada mtupu mama. Gauni lina malinda utasema mwanafunzi wajitegemee. Mimi kwa kweli mimi sijalipenda. Naambia ukweli yani.
Wanafunzi
Wajitegemee. Unajua wanafunzi wajitegemee wako na malinda. Sasa we
Na wanajeshi wanataka lazima ipigwe pasi.
lazima ipigwe pasi ya juu malinda ni paka kiunoni. Sasa ngoja unajua nikistuka kidogo nikasema mama una magauni mazuri sana ambayo niko naona picha za nyuma, lakini kwa hili na kwa kweli kwenye fashion policy yangu nimekuweka pembeni kabisa. Yaani ile gauni ya maluni kwa kweli na ndio maana naona hata kila sio mimi nafikiri wenzangu nao watazungumza kwa mtazamo wao, lakini kimtazamo wangu yale marinda alizidi mama mpaka kiunoni, yani unaona marinda utasema kabisa doda
Pige kuonekana kabisa.
haijaonekana figa nini kwa kweli. Huyu anaitwa nani yule ambaye amesema Elisha
Elisha.
Elisha.
designer. Kwa kweli hapo kibugi brother. Yani akibugi kiukweli yani. Kwani ukizungumza katika the worst dress, mimi naweza nikasema ile ya Wema moja wapo ya worst dress ya mwenye shughuli mwenyewe, ambayo tukitaka tukunone atoke kamdashi mwenyewe apendeze.
Mwenye shughuli mwenyewe
Unajua na gauni za kifani zinamchola umbo, linaona tunaiona ile namba 8, yani unaiona vizuri kabisa, umeona kama vile mermaid yani inachoreka.
Namba 8 lile kama samaki wa nguva vile.
Lakini sasa ile wani puto so puto, yani nani, yani yani unajua kuna zile gauni za zamani wenzetu
ready made
ambao kwa wazungu wanaekana nani kabisa na flame ya waya zile inakaa hivi ile ambao walivaa huko kina Cinderella zile
Ya waya inakaa hivi.
Cinderella.
inashushwa na nani sasa. Lakini sasa ni vile yani kiukweli, yani kia nikiangalia nimekitoa kabisa credit yani.
alivaa lakini alibadilisha. Ile ya pili vipi?
Oh, na okay, ile ya pili kikweli, ile ya pili mimi mwenyewe kidogo naweza nikampa credit. Swali ilimpendeza na suti, ni suti Ni sans suti kwa kweli ile kadamdashi yani ukipendeza mama, lakini ile ya kwanza hii si bado kabisa.
Yeah.
Haijanikaa.
So Lord Heri amezungumza na amaliza kabisa na Fashion Police. Kwa hiyo tutaanza hapo hapo Baby Sky kwako kwa sasa hivi. Kilicho ku disappoint lakini pia kwenye fashion, aliyedamshi na ambaye hakudamshi.
Kilicho ni disappoint ni ile utaratibu wa red carpet. Actually kuna video moja kama ukisikiliza pale wakati nani Van Vicker anashuka kwenye gari, akasema, akauliza tunaelekea wapi?
Yeah. Yes,
Cause unaona tunaelekea,
Kulikuwa hamna utaratibu.
Kulikuwa kuna
unaona
Yeah.
utaratibu.
tuna, so where are we going to the red carpet hivyo yani. Yani kiasi kwamba is like kama alikuwa hajui ratiba baada ya kufika
Hakukuwa na mpangilio.
Hakukuwa na mpangilio kwa hesabu ya haraka haraka.
pale. Yani anatoka pale, okay, unafika kwenye venue, okay, utaratibu from there unaelekea wapi? Kwa hiyo alikuwa is like kama alikuwa haelewi utaratibu. Na vile vile utaratibu wa red carpet pale. Yani unajua wenzetu huwa wanatengeneza red carpet. Red carpet iko kama kule, alafu wanaweka kama uzio fulani hivi wa kamba nini, unaona Waandishi wa habari wanakaa huku mbali kabisa,
Yeah. Wana madigital yale ya Zoom.
mnachukua picha, wamekaa pale red carpet, mnapiga picha ngapi? Yani mwandishi wa habari, amini yule anayemhoji, yule alikuwa anamhoji pale, au anayehoji labda anataka kumuita amuulize nini, nani, what are you wearing, hivyo nani na nini na nini na vitu kama hivyo, anakaa pembeni kwanza. Sijui mnanielewa.
Ninakuelewa.
Wanachukua picha, baada ya pale nini anapozi picha nini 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 kutoka kwa mapaparazi na watu wa kamera na nini na nini, then anaelekea kuhojiwa, anatoka pale anasogea pembeni anaenda kuhojiwa.
Then naenda kuhojiwa.
Kwa hiyo mimi nadhani utaratibu huu si vibaya kuiga kutoka kwa wenzetu pia. Ya, unaona si vibaya.
Kila kitu tunaiga.
Kwa hiyo wajipange, watengeneze utaratibu mzuri, watengeneze boundary za waandishi wa habari na wale hata wanaposhuka kwenye gari. Yaani sidhani kama ni njia sahihi mtu mgeni mwalikwa anashuka kwenye gari, then waandishi wa habari wana licha kwanza hajui anda, then waandishi wa habari wana, nadhani hiyo system wakianzisha system ya kuweka at least hata mabouncer wanawazuia kabisa, no.
Ajui anaenda wapi. Wanamvamia mlangoni.
Kwa hiyo yani wanaweka eneo kabisa ambapo analetwa na gari, gari inapaki pale, anashuka, akishashuka anaelekea red carpet, then anaenda sehemu ambapo mtu atamuoji, ambapo ni anasogea tu pembeni kidogo, au eneo ambalo mtu atamuoji, wameweka kabisa zile nani zao. Nadhani wakitengeneza huo utaratibu, haya mambo sijui ya kuvamiwa na waandishi wa habari, unajua saa zingine unaweza ukavamiwa kama ulikuwa umevaa kacheni sijui kanini, licha kuanguka unashangaa
Ukaanguka pia.
Hauna cheni.
unaingia ukumbini cheni haipo shingoni, unaingia ukumbini saa uliokuwa umevaa haipo.
Unajigusa hivi hamna cheni ya. Hamna.
Unaona vitu kama hivyo vinatokea na ni ngumu sana kama umevamiwa na group la watu waandishi wa habari namna ile, alafu ukawa na bodyguard mmoja, kucontrol ni ngumu sana.
Hivi pale ndio
Anaweza akakuzuia zuia mpaka hadi kuwatoa pale, lakini nako bado unakuwa ni mziki. Kutoka kwenye twende kwenye fashion sasa. Huko nimemaliza. I think tujaribu kuiga kidogo mifano kutoka kwa wenzetu. Red carpet za wenzetu zinakuwaje na vitu kama hivyo. Kwenye fashion police. Actually nilikuwa naitamani sana hiyo siku ya juzi, hiyo siku ya nani. Kwa sababu nilikuwa najua Wema ataua sana kwenye mavazi, ambapo ni kawaida yake kuvaa vizuri, ni kawaida yake kabisa. Kwa hiyo ile gauni ilimpendeza. Kwangu mimi nilikuwa naiona ya kawaida sana, lakini Wema alikuwa na uwezo wa kufanya more than that, yani kuvaa zaidi ya kile alichokivaa. Alikupendeza, alipendeza, lakini I think it was not that, yani haikuwa katika level ambayo nilitegemea ya Wema Sepetu. Yeah. Mtu mwingine ambaye alipendeza kwa kweli, Esma. Esma ile
kadamdashi, yani kamdashi, yani red in red, yani perfect kabisa.
lady in red. I say Esma alipendeza sana.
Mimi mwenyewe sikujua kama Esma anafiga kama ile. Alitisha sana.
Huo uchu sasa. Huo uchu.
Uchu.
Nazungumza ukweli.
Mara sifia figa sasa, sifia figa uchu.
Sio uchu.
Sasa unafikiri kama angekuwa kama Mchina unafikiri angependeza vile bro?
Mimi nasema uchu tu.
Haya sawa uchu.
No, okay.
Esma alipendeza sana, na mtu mwingine aliyependeza Faiza. Faiza nimependa sana. Faiza, she was classic.
Kama tausi.
Yeah, yani
Yaani kama
jamani, heri hapa anachombeza.
tausi. Yaani Faiza Najuaga event nyingi anavaga vitu ambavyo kiukweli kwa namna moja au nyingine namsaidiaga kuonea aibu, lakini yani kwa kweli, lakini hii perfecto mama, perfecto.
Yesho.
Perfecto.
Yani kama Tausi vile.
Okay, Faiza alipendeza sana kwa kweli na ile gauni yake. Unaona gauni yake alopendeza. Irene Uwoya alivaa nguo nzuri sana, lakini hakuna kitu kibaya kama kuvaa nguo ambayo unakuwa hauko comfortable nayo. I think Irene Uwoya nguo muda wote alikuwa anaifanya hivi, mkono anaweka, anaficha ule mpasuo ule anauficha, anaweka.
Paja ule. Maka nitaka tuone zile tattoo lakini sasa ikapitiliza.
I think nia yake ilikuwa hiyo ya kuona tattoo na zikapitiliza.
Lakini sasa sijui fundi alizidi.
Lakini hakuna kitu kizuri kama kuvaa kwenye, hakuna kitu kizuri kama kuvaa nguo ukaenda kwenye event na ukawa
Hii alipendeza.
Comfortable.
comfortable. Yani comfortable, uko umekaa wala hauna wasiwasi na nguo yako. Umesimama, unatembea, unaenda somewhere, hauna wasiwasi na nguo yako.
Lakini nahisi wanawake wengi huwa wako comfortable na nguo zao.
Kweli.
Yeah, yani nahisi nishaona wengi wanahangaika sana na nguo zao hata kama
Mfano
Uko sahihi sana, uko sahihi basi.
kapendeza.
Amesoma Mobeto alipokuwa kwenye interview.
Mamisa kwenye ile interview ya juzi kwa mfano.
Hapa. Hapa.
ngoja, kuna nguo,
Na Yomi
I think ni women's syndrome. Yani ni kitu ambacho wanawake
kina
kuna baadhi ya nguo, kwa mfano zile nguo ambazo zinaitwa half nini, sijui zile, sijui zinaitwaje hizo nguo Mungu wangu, sijui zile nguo, unajikuta mtu unafanya hivi.
kinawasumbua mara kwa mara.
Yani hiyo ni nature.
ndio hiyo
Hiyo ni nature.
Kama unavyochezea nywele.
Hata kama uwe na nani, uwe na tusemeje, viziwa vidogo, lakini utajikuta tu unafanya hivi.
Lakini hiyo nature hiyo ya Watanzania, Ulaya hawafanyi.
Hata uwe nani, lakini Ulaya wana design yao. At least bora ukamwambia fundi wako, bwana mimi nataka nguo ya nusu mabega, lakini unitengenezee waya uzungushe mpaka mgongoni. Waya kabisa, kuna nyaya fulani wanaweka ukibana
Au akushonee uzi kushike tu baadaye utaukata. Akushonee uzi tu baadaye utaukata.
Kwa hiyo yani utajikuta tu unafanya tu hivi, utajikuta tu unatengeneza unavaa. Kama unaona huwezi hivyo, kwa nini uvae nguo ya namna hiyo ambayo yani ladies jamani, unajua sometimes tunakuwa tuna complicate sana.
Kawaida yao hawa.
Sawa.
Complication nyingi.
Sawa, complication nyingi. Ni kwa sababu tuna complicate kwa sababu tunataka kupendeza.
Kama sio gauni kiatu.
Na viatu.
Mimi siwezi kukubali nikaenda kwenye event then nikawa mentioned kama worst dresser. Unaona, ni mtu ambaye nimevaa nguo mbaya ambayo haikunipendeza.
labda ndio umeipenda hivyo.
Sitakubali.
Ndio si umeipenda kwa sababu
Na sometimes hawa wanabisha. Unaweza ukamwambia
kabisa.
Toka home.
akanuna,
Hapo
Kwa sababu
ukamwambia anakuambia, anakuuliza unanionaje?
akaenda kule ikawa balaa.
Eh?
Ukimwambia si sijapenda, ananuna.
Ananuna.
Mfano mzuri kwa mfano, na uhakika kabisa Shamsa Ford wakati anajipiga makeup yake kuna mtu alimuona, si ndio? Lakini kwa nini alikuwa vile? Kwa nini ilikuwa too much makeup? Yaani makeup ambazo unabadilika kabisa sura, unakuwa kama vile jini.
Na alijiona kwenye kioo.
Yeah, why unajiruhusu kutoka hivyo?
Ngoja nikwambie. Ndo nasemaje? Kwanza yule mtu unapoenda kufanyiwa makeup. Kwa mfano nani Lisa ambaye ananifanyaga makeup, kama anataka kutoka, anajua kabisa I sipendi too much makeup. Unaona eh? Spend too much makeup. Nataka simple. Yaani unajua kuna makeup ile unafanyiwa makeup mpaka unabadilika kabisa, wanakusahau.
Yaani kwamba huyu sio yeye.
Yaani kama sio wewe, unaona eh? Yaani unafanyiwa makeup yani kiasi kwamba yani mtu nakuja kukutana na shemeji yangu Heri hapa, anaanza kuniangalia mara mbili mbili.
Anakukataa. Mara mbili mbili ya.
Huyu ni shemeji yangu kweli?
mimi nakwambia tu.
Kwamba vipi?
Huyu sio shemeji yangu, unaona eh?
Bwana vipi makeup?
Kwa hiyo na yule aliyekuwa anamfanyia makeup either na wale labda pengine wale waliokuwepo mle. Unajua binadamu kama binadamu, especially wa Tanzania, hatupendi kuambiwa ukweli.
Ndio.
Pengine kuna mmoja anamwambia no, yani, au unakuta mtu anaogopa kukwambia kwa sababu anaogopa jibu
Kwa sababu anajua utanuna.
Utanuna.
Na sisi tuliooa ndo tunajua.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo sometimes tuna complicate
Sisi tusioa tunajifunza.
Tunajifunza.
Yeye anaona amependeza, lakini wewe ukimwambia ni tatizo. Natamani kumwambia too much makeup. Lakini no, hivi ndio unavyotakiwa, sijui nini, unajua?
Yeah.
Yeah.
Na anakupa udambu udambu ambao sasa utaalamu ambao wewe mwenyewe kwanza unabidi.
Basi unanyamaza tu. Huko sasa akianza kuzungushiwa vile viduara ndio atanyooka vizuri.
Eh?
Wakianza kukuzoom Instagram ndio utapata shughuli yenyewe.
Maana nimeona viduara vingi sana hasa kwa Shamsa Ford. Na maana nakumbuka shemeji yangu alinitagi. Akasema huyo dada yako huko, nikasema mimi sitaki kuzungumza sana huko, tutakizungumzia huko huko. Maana akasema maana naona hivyo viduara. Hebu shemeji yangu niambie kidogo.
Eh?
Vile viduara ambavyo unajua Shamsa Ford kwenye
No, watu wanazungusha viduara, wanakuonyesha zile sehemu ambazo ameharibikia. Unaona, mfano kwanza nguo alovaa. Damn.
ya kwa sababu mimi nilijitahidi kuingia mara tatu tatu kuangalia ile simu nzima ya nguo nani alivyoivaa Shamsa.
Nguo alovaa.
So nikasema okay, mbona nguo inaonekana ni nzuri ila labda maybe haijamkaa yeye vizuri. Umeona, lakini nguo niliona nzuri. Kwa hiyo nikasema okay, tukikutana hapa kwenye round up labda uniambie, labda maana mimi mwanaume bwana naweza labda kidogo labda ndio
Na nyie si mna macho. Wewe ukimwona mwanamke amevaa nguo nzuri, amependeza, si utasema?
na macho, lakini sasa naweza nikateleza.
Ukate mwanaume siku zote hawezi kuteleza.
Umeona? Unajua uzuri wa mwanamke kwa kuseduzi ukaona ile gauni nzuri. Umeona? Unajua Shamsa na okay, sitaki kusifia haki za watu lakini mashallah, lakini mashallah, lakini ndio nasema kwamba inaweza kwamba ile nguo ikawa imeniseduce mimi nikushindwa kuona vizuri, nikawa labda wewe unaweza kuona kwa upeo wako mwingine
Mashallah, sema tu mashallah. Swali, subiri, subiri. Wewe unasema ile nguo ilikuwa imekuseduce au the way ilivyo ya Shamsa?
Nguo ya nani? Nguo ya nani?
Mimi nguo mimi nasema hivi kwa sababu nilibidi niingie kwenye akaunti yake.
Au subiri, nimekuelewa.
Cha kwanza alimtag designer wake, umeona? Nikabidi nikaingia kwa designer duka alonunua, umeona? Nikaingia nikaiangalia ile nguo kwa uzuri kabisa, umeona? Yote kimshazari na nani kimstatili zote nikaangalia, lakini nikakuta mbona imekaa vizuri. Sasa nikasema shemeji yangu kwa nini? Lakini unajua kuna sometime nguo unaweza kukaa umekaa sehemu
Wewe unasemaje? Ile nguo ilikuwa imempendeza lakini haijamkaa vizuri.
exactly kwamba ni nguo nzuri ila labda haijamkaa vizuri.
Ehe. Labda hauna uhakika.
Na ndio hapo ninaposema kwamba haijamkaa vizuri nguo.
Au the way alivyoonekana ikawa imekuseduce hata ule ubaya ukawa umesahau kuona,
Yaani kwamba kuna sehemu umekaa nguo inaonekana mbaya kwa sababu Shamsa alivyosimama kwenye ile alivyopigwa ile picha, kwa sababu ilipigwa kwa upande
au the way alivyopigwa picha
Ndio maana watu kama kina Beyonce wanakuwa very careful kwenye namna picha na picha zinavyopigwa.
na photo, yeah.
kabisa
So sometimes kuna picha zilivujaga za Beyonce ametoka mbaya sijawahi kuona.
Yes, I remember.
Na kuanzia hapo akawa very careful katika namna picha zinavyopigwa.
pia
Kwa hiyo yeah, inawezekana labda namna picha zilizopigwa Shamsa amekaa vibaya.
Yaani lazima azione ndo ziende hewani.
Lakini nimeona yeye kuna picha alipiga.
ya, lakini imekaa vizuri
Mimi shida ya Shamsa niliyoiona ni makeup.
makeup, okay
Yes.
Too much makeup kwa kweli ilikuwa haijakaa vizuri.
yeah,
Yaani Shamsa ni mrembo, ana sura nzuri, lakini ile makeup ilimharibu sana.
sawa
Mimi hakuna kitu ambacho huwa napenda kuwa free. Kama unaona makeup haijakukaa vizuri, unaweza ukamwambia no, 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 usinizidishe. Naomba una sometimes wengine unakuta anafanyiwa makeup na professional kabisa. Sometimes na professional nao huwa wanateleza. Unaona? Kwa hiyo pengine alikuwa anaogopa kumwambia kwamba no, this is too much. Naona umenizidishia. Naomba upunguze kidogo. Sometimes mtu unaogopa kumwambia.
Au ilikuwa ya bure?
Una
Au ilikuwa ya
Kama umelipia kweli unashinda kumwambia
Umelipia. Maana umelipia, hata mimi nikienda saluni nimelipia. Lazima nimuongoze ili nitoke nimependeza.
Hapo umechemka brother. Yeah.
Basi tuseme tu labda mkono uliteleza kidogo.
Kwenye event kubwa kama ile mkono unatelezaje?
Okay.
Heri anazidi, Heri amepagawa na nguo ya Esma.
Nadhani tuende kwa Godi sasa kabla ya kwenda kwa doctor.
Yeah. Yeah. Ngoja nimalize nifunge vizuri. Kwa Shamsa nguo alovaa kama unajua kuna nguo nyingine ambazo kwa watu wenye maziwa makubwa, nguo nyingine yani hauhitaji kuvaa hauhitaji, God Heri unanichanganya. Hauhitaji kuvaa nguo ambayo unajua itaonyesha uwazi mkubwa sana kifuani kwako. Kwa watu ambao unajua kabisa una umbo kubwa, jitahidi kuchukua nguo ambayo unajua kabisa itakupendeza na kwamba sehemu zile ambazo unakuwa na wasiwasi nazo nini, ukivaa nguo ile inakukaa vizuri. Lakini Shamsa kama Shamsa, watu wengi tumemzoea, anapenda kuvaa nguo fupi na nini na nini. Kwanza she doesn't care.
Kwa hiyo yani kwake alikuwa anaona ni kawaida sana, lakini kwa mtu mwingine ataona kwamba nguo haikumkaa vizuri. Lakini kwa makeup kwa kweli kwangu it was a no.
Mimi bwana naona tumekuwa tumezungumza vitu vingi mpaka tumerudi nyuma, tumeenda mbele, lakini mimi naomba nirudi nyuma tuanzie kwenye red carpet kwa utaratibu. Yani of course kwa sisi Tanzania yani bado kila kitu tunajifunza kutoka kwa wenzetu na nashukuru Mungu kadri miaka inavyokwenda tuna improve, lakini kiukweli kwanza to be honest, mimi kwenye tamasha la hii birthday gala ya Wema sehemu ya red carpet sijaiona, sikuwepo na sijaiona. Kwa maana sijaiona, sikumuona mtu akiwa kwenye red carpet akihojiwa na sikumuona mtu akipigwa picha kwenye red carpet. Lakini pia hebu labda tuchukulie mfano, niwarudishe watu nyuma kidogo kwenye red carpet, kama alivyokuwa amezungumzia Baby Sky kwamba red carpet utaratibu watu, mtu kama alivyosema Van Vicker ameshuka kwenye gari anauliza wapi tunaenda, kuwa na utaratibu. Turudi nyuma tu, niliona tamasha la naniu Jibebe Challenge. Jibebe Challenge ilikuwa nusu finali iliyofanyika wiki iliyopita. Yaani kulikuwa na utaratibu ambayo nakumbuka alialikwa Ben Pol. Yaani unaona kabisa gari inaingia Ben Pol, kuna mtu special pale anafungua mlango, anaenda moja kwa moja mpaka kwenye red carpet. Red carpet pale kuna Aria yuko pale, anaanza na mhoji. Akimaliza nafikiri yani walikuwa nafikiri na mawasiliano. Yaani kila mmoja alikuwa anafuata, anafunguliwa mlango, anaenda red carpet, anapiga picha, anahojiwa, anakwenda. Yaani simple hiyo tu imeandaliwa tu na niu tu na Wasafi peke yao tu. Hiyo ndio red carpet. Na uwezo kuamini hata leo wanafanya finali za Jibebe Challenge, lakini yani wanaonekana kabisa yani wana utaratibu. Mtu gari inafika na gari zilikuwa hazifiki. Yani waandishi wa habari walikuwa wana raha. Gari inafika, kulikuwa na dada mmoja pale, nafikiri alikuwa meneja wa Maromboso yule. Anawafungulia, anaenda pale, anahojiwa, anaondoka. Lakini kwenye red carpet ya Wema sikuona, mimi sijaona kiukweli hata msanii mmoja ambaye amepiga kwenye, kila msanii akifikishwa kwenye gari tu kavamiwa kwenye gari, amemaziwa, amemaliza, amehojiwa pale pale, vyombo vya habari, mwingine hawajui anakokwenda. Kwa mfano Makonda amefika, Mheshimiwa Makonda amefika tu kwenye gari, hakuhitaji kuzungumza wala nini, akaomba naomba njia, naomba njia, naomba njia, moja kwa moja, ambaye yeye ndio alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo ilikuwa lazima atoke aende red carpet, akifika red carpet apigwe picha, amalize, ahojiwe, lakini hakuhojiwa mpaka akaingia kwenye tamasha. Lilivyomaliza shughuli wakati anatoka ndo waandishi wa habari waliweza kupata. Sasa huo utaratibu kwa kweli yani una mapungufu. Kwa hiyo nafikiri kwenye matamasha mengine, lakini pia kama alivyozungumza Sky, kuna utaratibu wa swala la muda, yani kuwa pancho wasanii wa Bongo kwenye swala la muda ni issue. Kama nilivyosema, red carpet inaanza saa 12, mmemaliza saa 3, mmemaliza saa 4, event inaanza. Lakini ndio wasanii wakifika, at least hata nakumbuka kipindi cha red carpet ya nani ya Kili Music Awards, yani kuna system, yani ikifika unajua kwamba bwana sasa hivi anaingia fulani, anafika pale anapigwa picha, akimaliza anahojiwa. Lakini kwenye swala la red carpet kwenye Birthday Gala ya Wema kwa kweli ilikuwa ni shida. Hata kama walikuwa wameiandaa red carpet, sehemu ya red carpet haikutumika kwa sababu walikuwa muda nyuma ya muda. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa anaingia pale ameshachelewa, alikuwa moja kwa moja anaenda, event ishaanza ndani. Kwa hiyo kwenye swala la red carpet kwa kweli waandaaji hilo walikuwa wamechemka, na mimi sikuwepo, lakini nilikuwa naifuatilia kupitia online na kila kitu. Red carpet, sehemu ya red carpet sikuiona. Nimeona tu watu wanavamiwa kwenye magari wanaingia ukumbini. Sasa sijui red carpet, na uhakika kulitengenezwa sehemu ya red carpet, lakini kwa sababu ya tabia ya kuchelewa ndio maana watu hawakupata nafasi hiyo. Kwa hiyo hilo na wajirekebishe. Wao angalie tu Wasafi wameandaa bonge la red carpet, mtu anafika, anashuka, anaenda, anapigwa picha, akimaliza anahojiwa, akimaliza anaenda, iko tu ki event kidogo. Sasa kama ndio shughuli ile ingekuwa imeandaliwa na Wasafi, nafikiri wenyewe tungeburudika. Kwa hiyo shout out to Wasafi TV na Wasafi wenyewe company. Lingine tunakuja kwenye swala la mavazi kama alivyokuwa anazungumza hapa, maana naona Rodiele ananiambia nimemsifia Esma, naanza kuambiwa nina uchu, wakati Esma mimi jamani shemeji yangu, alikuwa shemeji yangu, amekuwa dada yangu. Sasa kiukweli katika watu waliopendeza kwa wanawake, to be honest, acha tu Rodiele ananiambia mimi na uchu, lakini Esma namjua ni mrembo, lakini kiukweli ile nguo aliyokuwa ameivaa ilikuwa imemchora, amependeza kiukweli. Yani sikujua kama Esma anafiga kiasi kile nguo. Sasa zile nguo ndo tulikuwa tunategemea tuzione kwa Wema Sepetu. Maana Wema Sepetu sawa uchu, lakini wanasema mtu mpe haki yake. Kwa hiyo Nani Esma alipendeza kwa sababu kiukweli maana nguo ilikuwa imemkaa. Sasa zile ndio tulikuwa ndo Lodiele alikuwa anazungumzia malinda ya Wema Sepetu. Sababu Wema Sepetu kila mtu anamjua, anafiga namba 8. Sasa kuvali nani gauni lina malinda linafanyeje? Kwa kweli kwenye gauni namba 1 ile ya la maruni la Wema Sepetu, kiukweli ile gauni, afu ile gauni mimi sielewi. Kuna wakati mwingine picha zingine nikiona namuona akapendeza, je nyingine namuona amekwenda tofauti. Sasa sielewi ilikuwa linageuka geuka au vipi, lakini wote tumemzoea Wema, yeye huwa nguo zake zinamchora. Kwa hiyo ile malinda yeye alikuwepo, basi hata angekuwa malinda, hata mimi sio designer, wangepiga hata kimpasuo pale tuone. Sasa malinda amekaa kiatu akionekani,
Lakini katika kugeuza kwake kupicha huku picha huku, lakini marinda yako pale pale pale.
Malinda yako amesimama dede, yani hakuna hata mchanuo hata kidogo. Bora hata Irene Uwoya. Na Irene Uwoya kiukweli alipendeza. Maana siku hizi kadamshi, maana Irene Uwoya ana tattoo zake pajani.
Kamdashi
Kwa hiyo lile gauni alivyokuwa amekaa na ule mpasuo pale. Si wengine wanasema kwamba oh, hakuwa comfortable, sio alikuwa anaziba, sijui, lakini mimi ninachojua kwamba alipendeza kiukweli. Gauni lilimpendeza na lilimchora. Wengine nimemuona Petit, shout out to him, alivaa suti moja kali sana takatifu, kapendeza.
Martin Kadinda na
Martin Kadinda na timu yake, nimeona Noel naye alivaa suti amependeza.
mzee wa kizazi zaidi.
Rilomi alivaa alipendeza. Juma Lokole kapiga suti amependeza. Kwa kweli kwa upande wa wanaume hawakutudhalilisha, walivaa walipendeza, waliona kabisa shughuli walikuwa wamejiandaa. Lakini kwa wanawake kuna mapungufu kama hayo tunasema of course kweli shemeji yangu hapa Baby Sky alikuwa anazungumza swala la makeup la Shamsa. Shamsa kwa gauni yake alikuwa ameivaa kwa mwili wake, maana nayo ndio hiyo nazungumza. Wakati mwingine kwenye picha mimi kweli nilipata comments kwenye makeup kweli alichemsha makeup, haikuwa vizuri mpaka yani imemtoa kabisa kwamba huyu sio Shamsa. Lakini kwenye nguo, ile nguo ilikuwa nzuri sana, lakini kwenye mwili wake yeye na ile nguo ilikuwa tofauti, haikumkaa.
Sio pigaji
Sio pigaji picha, ile nguo haikumkaa yeye, japokuwa yeye alitaka design, kwa sababu Shamsa mimi nimeshazoea uvaaji wake. Tuliangalia kwenye 40 ya mtoto wa nani wa Zamaradi, uvaaji wake. Kwa hiyo mimi nilishangaa ile gauni, sielewi sijui ilikuwaje au lilikuwa bado ndo akawahi kulivaa kwa sababu ilikuwa ni out of time akaamua kulivaa. Lakini dada yangu Shamsa nisamee, lakini kwa kweli ulituzalilisha sana. Alafu mimi nashindwa kushangaa hiyo shughuli imeanza kuelezewa mwezi mzima. Kwa nini mtu anakuja anavaa vitu kama vile? Alafu wanawake bwana wanapenda complicate kama alivyosema nani Sky kwamba yani wanawake shughuli ya muda mrefu wana complicate vitu. Angalia mtu ukimwangalia Esma kavaa gauni yake simple tu lakini classic. Ukimwangalia Faiza umeona ameamua tu kuvaa zake kama tausi, simple kuanzia juu chini huku linamkia safi.
Faiza.
Ukiangalia Irene Uwoya umeona amependeza, lakini haya maguo mengine mkishaanza kuya complicate ndio yanaanza kuleta tatizo. Maana mimi na kuna mwingine nani yule alivaa gauni jekundu, nani dada ulionyesha picha yake kavaa nani Odama, gauni umeona yani simple amependeza.
Odama alipendeza sana.
Kwa hiyo watu wengi hapo kwenye swala la kuvaa kama nilivyowataja, waliopendeza nimewapa credit zao, na najua kwa kipindi chetu cha Round Up watu watakapokuwa wanasikiliza na wahusika wakisikiliza, basi events zingine za kuja kufuata watakuwa wamejirekebisha, unless otherwise nimrudishie Bwana Sky.
Yaani usihate.
Si, na sio si hate, maana usione kuna kama usichukie. Sisi ndio watazamaji. Wewe unavyokuwa unavaa unadhamiria kabisa kwamba bana kuna watu wanaenda kuniangalia. Kwa hiyo wala hao wote niliowataja sio marafiki zangu, mimi ni fan tu, nimeona wamependeza. Kwa hiyo na wewe ukipendeza siku nyingine nitakupa credit zako, muwe mnajipanga. Lakini wakati mwingine kwenye swala la red carpet jamani, kwenye swala la fashion police Bongo bado. Kwa hiyo muangalie mifano ya hayo tuliowataja na siku nyingine muweze kujiandaa. Asanteni, ngoja nirudishe kwa Sky.
Okay, alikuwa ni Godfrey. Tumeongea fashion sana, lakini sasa hivi nataka nipeleke kwa doctor ambaye mara nyingi sisi tukibwabwaja yeye anakuja
Yeah.
Anamaliza.
kumalizia kupiga msasa. Karibu bwana Dr. Chacho.
Nimewasikiliza, unajua napata kazi kubwa kumsikiliza kila mtu alafu niilete kwenye saikolojia.
Umalize.
Mi nitazungumzia kwenye fashion ambayo ni kitu ambacho kimezungumzwa kwenye upande hasi na upande chanya.
Yeah.
Niwaambie wasikilizaji wa Roundup na watu wetu wa SNS kwamba Fashion ipo kwenye behavioral psychology, yani saikolojia imegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna organizational psychology, kuna behavioral psychology, kuna occupational and career psychology. Sasa fashion tunaiweka kwenye behavioral psychology. Kwa nini behavioral psychology? Kwa sababu fashion inakuelezea kwa watu waliokuzoea au watu wanaokutazama wewe ni nani, una kitu gani nyuma yako. Kwa ile wardrobe ambayo unakuwa umeivaa, si ndio? Inatoka kwako, lakini inaingia katika jamii kubwa na kusema kwamba ulivyovaa hivi kuna maanisha nini. Kwa ile maana ya kuvaa ndo kunaleta comment hasi na comment chanya. Lakini pia kwenye behavioral psychology kuna kitu tunasema tuna hide identity. Kwa mfano, ukiona wanafunzi wamevaa uniform unapata picha gani? Tunatoa sasa kwamba huyu ametoka katika familia duni, huyu familia ya juu, wote tunaweka katika kitu kimoja. Lakini kwa ile birthday gala ya Wema Sepetu, na ukiangalia fashion na tulivyoitazama kwenye roundup, maana yake kwamba hawa ni watu ambao wana ushawishi mkubwa katika jamii. Je, wanatuletea utambulisho gani katika jamii kama wao ni masuperstar ambao ni vioo kwa watu wengine, si ndio? Kwa hiyo baadhi walishindwa kuportray identity zao ambazo ni za kibiashara, kwa sababu superstar akiingia katika sehemu, vyombo vya habari vitamfuata, kamera, picha, interview na nini na nini na nini. Kwa hiyo walihide zile tunasema identity ambazo za public identity. Wengine walikosea kwenye public identity, aidha katika muonekano, aidha katika mavazi. Ndio mwisho wa siku kuna nasema siku hizo wasema kupuyanga, kuna waliopuyanga alafu kuna waliodamshi, si ndio? Lakini sasa kuna kitu kingine kimoja, kuna watu wana personality disorders. Yani mtu hajui kama yeye ana ugonjwa wa utashi, tunaita personality disorders. Kwa mtu mwenye personality disorders ndio kitu ambacho alikuwa anasema Sky, anaweza akafanya makeup kama hiyo mtu tulikuwa tunamjadili kwenye makeup Shamsa. Tunaangalia je, tatizo la kukosea kwenye fashion linatokeaga kwake mara ngapi? Tuone zaidi ya mara moja, maana tunasema huyu tunamtoa katika kukosea, tunampeleka katika disease. Disease gani? Ni personality disorder, si ndio? Sasa mtu akiwa na personality disorder ni ngumu kuaccept ile self image yake. Anaweza akaja kituko, lakini yeye ndo anakugea fact kwamba hii exactly, kadamshi na nini na nini, si ndio?
Katoboa. Kadamshi.
Kumbe yeye anaona yuko sahihi. Wewe kwa jicho la tatu la kimtazamaji, si ndio? Yaani unakasa kama una assume kwamba ndio ametokea kwenye public, wewe unamtazama, unajua hapa kapuyanga, lakini yeye amekwambia kadamshi. Na ilivyo wanawake wengi ukiwakosoa unashusha self esteem yao. Ukishamshusha self esteem, unaweza kumharibia mood hadi ya tukio husika. Kwa hiyo akiona sasa unamshusha self esteem, anafanya projection. Projection defense mechanism. Anataka kuonyesha kwamba kile alichokifanya yeye hajakosea. Kwa sababu hajakosea mkiwa ndani, anaenda kukosea akiwa nje. Na uzuri wa siku hizi wanachora ile tunachora duara katika kuonyesha kwamba hapa ndipo ulipokosea.
Tunachora duara.
Kwa hiyo next time kama hana personality disorders, mwisho wa siku anajirekebisha. Lakini kuna kitu ni stereotype sasa katika jamii kwamba jinsia gani inatazamwa sana katika jamii. Ukiangalia hapa wanaume wengi hawajajadiliwa sana.
Yes.
Wamejadiliwa sana wanawake, si ndio? Kwa sababu ya maumbile. Ndio maana hapa Godi amesema umbo, mwingine amesema amekatika namba 8. Ile ni stereotype. Jamii imezoea kugawanya watu wa jinsia mbili, wa kike na wa kiume, katika muonekano fulani, katika namna fulani, katika mavazi fulani. Kwa inapokuja kinyume na yale mategemeo ndio unakuwa umepuyanga, lakini inapokuja vizuri maana yake unakuwa umedamshi. Kwa hiyo kuna waliodamshi, kuna waliopuyanga.
What? Dokta ametisha sana. Yaani sikutegemea fashion inachanganuliwa kiasi hicho hicho.
Kwa hiyo kwa mimi kwa mimi nikisema nikifanya overall ya tukio zima, na kwa 50% kuna watu wamefanya vizuri, wengine kama hawana personality disorders watajirekebisha, lakini kama ana personality disorders aanze kushughulikia tatizo lake kwanza.
Asante, asante.
Asante.
Dokta, yaani psychology hadi kwenye fashion.
Dr. Katisha. Sasa tumalizie na tukio lililopiki kabisa katika siku hiyo.
Katisha sana.
Harmorapa. Harmorapa aliingia pale amejeruhiwa. Na Harmorapa kwa muda mrefu sana amekuwa akielezea hisia zake kwa Wema kwamba anampenda na mambo kama hayo. Kwa hiyo akaingia pale amebeba ua lake, kajeruhiwa, ana sindano ya drip, kichwani ana bandage, akapiga magoti akampa ua Wema Sepetu. Na Wema akasema, "Huyu jamani si ni Harmorapa nini?" Unaona Umeumia, umefanyaje?
Maana ndo mara kwanza namuona uso kwa uso.
Ongea basi kidogo. Akaongea pale akasema yuko excited, yani yeye mwenyewe ile shock na nini. So katika video ambayo SNS ni miongoni mwa channels ambao tuliipata vizuri sana hiyo video.
Na mimi nilipo.
Comments nyingi naona wamependa. Sijaona negative comments kabisa katika tukio la Harmorapa. Kwanza kwa yeye mwenyewe Harmorapa ambaye anafahamika kama mzee wa kiki, lakini pia kwa jinsi ambavyo Wema alivyomuaccept, yani hakutaka kumtoa ni shy, huyu kitu gani kituko, unajua alimkubali, yani alikuwa very positive, na Wema amemsifia sana katika hili, na ndio maana nasema hili lilikuwa ni tukio lililomaliza kwa peak sana, kwa sababu limetokea mwishoni mwishoni kabisa.
Kama anavyomtwaga Nishai Instagram.
So naanza tumalizie kwa hili tukio, kila mmoja aseme amelionaje. Baby Sky, wewe unaonaje tukio hilo?
Harmorapa, unajua watu walishaanza kumsahau Harmorapa. Watu walishaanza kumsahau Harmorapa. Kwa hiyo yani kwa hili amecheza kama Pele.
Sawa kabisa.
Amecheza kama Pele, amerudi on track kwa kwenda pale. Mimi tu yani ile kitendo cha kwenda anaingia na mfuko wa Rambo. Anaingia na mfuko wa Rambo. Nikasema kwanza nikawa najiuliza, humu kwenye mfuko wa Rambo ana nini? Ila ameingia anaanza kupiga unajua kupiga magoti, anapiga magoti kwa anashika miguu.
Utasema ana propose.
Anapiga magoti ba Wema.
Wema, will you marry me? Itakuwa propose kabisa pale.
Yeah, of course mimi mwenyewe niliona kama anataka kupropose hivi.
Hata mimi
Angeenda na pete.
Sasa mimi nikashangaa anatoa ua kwenye mfuko wa Rambo.
kama magoti na ua vitu na vipi?
Karibu, karibu magoti hapa. Mimi nikijua anafungua bandage anatoa pete. Labda kaificha kwenye bandage au nini. Kwa hiyo mimi nilijua kabisa anatoa pete. Kwa kweli tukio kwa kweli limeleta, sijui niseme nini, utamu.
Watu walicheka sana.
Yeah, limeleta utamu wa ile party. Yaani sijui kwamba ilikuwa ni planned au kwamba ilitokea tu kama nani, lakini ni moja ya tukio ambalo lilileta utamu wa ile party kwamba kila mtu sasa alifurahi sasa. Lakini nilitegemea pale atoe pete kabisa, yani apropose. Wema, do you marry me?
Yaani Harmorapa propose kwa Wema.
Yeah, of course.
Serious.
Harmorapa ni mtu mmoja hapo ambaye ametangaza muda kwamba penzi yake kwa Wema kwamba anahitaji nafasi.
Tungeona matukio ya Wema sasa.
Kwa hiyo nilijua jana kwa sababu Wema anatimiza miaka 30 na of course atakuwa labda yuko single na Harmorapa yuko single. Kwa hiyo ana propose. Kwa hiyo mimi nilipoona alipopiga goti nikajua kabisa hapa pete inatoka.
Hata mimi nashangaa kwenye mfuko ile chaka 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 chaka, anatoa ua anampa. Aisee, yani mimi ndo hapo nilipokufa na mbavu kabisa yani.
Nafikiri ndio kilichofanya watu wengi wakacheka
Lakini unaona Harmorapa pamoja na vitu, yani kuna vitu ambavyo huwa anashindwa kuviweka pamoja. Harmorapa anaonekana ni mtu wa aibu sana, lakini vitendo anavyovifanya ni vya, inahitaji uwe na balls.
Yes,
sana. Guts za kufa mtu.
Unaona, uwe na guts za kutosha.
ndio Lakini ana aibu vibaya mno.
Nadhani dokta atatueleza kidogo hapo.
Atatuelezea vizuri.
Atatuelezea
Kitaalamu.
Yeah.
Huyu ni mtu mwenye aibu sana, lakini anajilipua vibaya sana.
vibaya mno. Anajilipua vibaya sana, sijui
Yaani
Yeah.
inakuwa
Lakini pale unajua ukiangalia vizuri Harmorapa alikuwa kama mtu yani ana
Ana kitete pale.
anakitete.
kitete. Hata alivyokuwa anamwangalia nikamkumbusha Sky hapa, nikamwambia kuna movie Stuart Little.
Kama alikuwa anamwangalia kama achana na hii watu hawatakumbuka.
Ile
Kama ile video ya Lil Pump na Kanye. Ile you just anavyokuwa anamfuata ile anavyomwangalia vile.
you just anampata anamwangalia kama anaogopa
Kama anaogopa.
Alafu cha ajabu nani Harmorapa sasa. Alipo kwanza Harmorapa, it was the first time anakutana na Wema.
kuonana na Wema.
Ndio maana hata Wema alivyomwona sasa, hey, huyu si Harmorapa, kwa sababu yeye mwenyewe pia akutegemea kama atamuona Harmorapa. Sasa alichokuja kufanya pale, mimi mwenyewe kama alivyokuwa Eli, nilikuwa najua kabisa baada ya mbwembwe zake zote sasa ndo kapata chance ile pale, anapopiga magoti, anamvua pete, anamvesha. Naona pale ndugu yangu anatoa mfuko, anatoa ua. Sasa ua na swala la kupiga magoti wapi na wapi. Lakini kiukweli Harmorapa nafikiri kama nani mwana saikolojia Dr. Chacho atakuja kutuelezea kwamba huyu mtu ni mtu wa aibu, lakini huyu wa aibu ni mtu ambaye anaongoza kwa kujilipua. Sasa anafanya matukio ya hatari ambayo mtu wa aibu hawezi kufanya.
anafanya matukio hatari sana.
Sasa sijajua kuna tatizo gani, lakini kiukweli mimi yani kilikuwa ni moja, unajua kwenye event kama zile mara nyingi huwa wanaikaga mawili, MC anakuwa labda comedian na vitu kama hivyo, lakini watu nafikiri kwenye tukio lile walicheka sana. Maana hata na mimi nilikuwa mmoja wapo, kwa sababu nilivyoona katika matukio yote ya tukio lile hakuna lile tukio nilivyoliona tu SNS, nilibidi ile clip kwanza ni download alafu nikaipost Twitter, kwa sababu yani sikuamini kabisa jamani, hizi kiki zingine. Harmorapa juzi juzi hapa kaachia video yake, lakini haija trend, kaja kutrend kwenye kuja kwenye shughuli ya Wema. Kwa hiyo kama anavyosema Shem Sky hapa kwamba bwana Harmorapa amerudi, yani amerudi kwa kupitia ile tukio, lakini unless otherwise ilipendeza na watu walifurahi sana. Haya ilifurisha kwenye kituko kile.
Yeah.
Haya, Dokta, tumalizie na wewe sasa.
Atuelezee.
Harmorapa ni mtu anaonekana na aibu sana na sio mtu ambaye amezoea mambo ya kimjini mjini, yani bado kama ana ushamba fulani, au sio? Lakini ni mtu ambaye anafanya vitu vizito ambavyo vinahitaji balls, vinahitaji ujasiri wa hali ya juu.
Kwa aibu hawezi kufanya.
Huyu vitu vinaendaje aisee?
Amo bwana. Kwanza Amo kupiga magoti si mara ya kwanza. Alimpigia magoti Alikiba, tunakumbuka wana SNS na Round Up, tunakumbuka airport kile kile.
Yeah,
Alimpa na kitu na si t-shirt si nini, nakumbuka.
T-shirt.
Kwa hiyo kwenye saikolojia kuna kitu tunasema identity against identity confusion.
Dr. Waya.
Ngoja Laguna, hayo mambo ya kisomi hayo.
Akisoma ndio maana sikia lazima watoto waende shule.
Haya, tuendelee. Kwenye saikolojia katika identity against identity confusion, katika hatua za ukuaji wa binadamu zinazohusu ukuaji wa kihisia, kiakili na mazingira, tunasema psychosocial, na ziko hatua 8.
Inaitwa
Katika hatua ya 5 kama sijakosea, ndo identity against identity confusion. Ni namna gani mtoto anapofikia katika huo umri au anafika katika hilo rika, anatengeneza utambulisho wake wa kuingia katika jamii kubwa. Ni namna gani wanamtengeneza, nani anamtengeneza, na malengo ya kumtengeneza aende kuwa nani hapo baadaye, si ndio? Sasa akikosa watu wa kumtengeneza au akipitia katika mikono isiyokuwa sahihi, ndio inatokea identity confusion. Anakuwa hajielewi, anaweza kuyumbishwa, anaweza kutumika katika namna moja ama namna nyingine. Hiyo ni sababu ya kisaikolojia kabisa. Lakini sababu za kimazingira tukiziangalia, kwa nini Harmorapa yuko vile, si ndio? Tunakumbuka tukio la kumpigia magoti Alikiba, tunakumbuka tukio la lile la Nape Nnauye akatoka nduki, si ndio?
Labda uye. Yeah.
Tunakumbuka na ile tukio la juzi la Wema Sepetu kuingia na mfuko wa Lambo. Mimi nilikuwa shocked, unajua niliacha kuangalia ile video kwanza, nisikia kama mfuko wa Lambo, alafu baadaye nikaitazama, si ndio? Lakini yote kwa yote, licha ya kwamba labda hana watu wazuri au ana watu ambao wanatumia hizi matukio kama namna ya kufanyisha huyu mtu aendelee kuwepo kwenye ramani kama sababu za kimazingira, lakini kwenye tatizo kuu ni kwamba huyu mtu hajui utambulisho wake, hajui yeye nani, apite njia gani, apiteje, na mwisho wake utakuwa nini.
Yes. Na hiyo ndio ukweli wenyewe.
Ndio maana umesema ametoa video labda aidha nzuri tu, lakini haija trend, na anakuja kwenye tukio la Wema ana trend.
Yes.
Kwa namna gani? Kwamba labda njia za namna alivyojitambulisha kwenye public zilikuwa ndio hizo ambazo anaendelea kutumia leo, kiasi kwamba mpaka watu wanashindwa kumtambua kwamba tumchukue kwenye engo gani.
Ndio.
Leo hii tukimpeleka Sky kwenye public tunajua kabisa ni mtu wa namna gani, si ndio?
Yes.
Lakini ukimpeleka Harmorapa unapata ni controversial.
Mzee wa kiki anaitwa.
Yani utamchukua kwenye kiki, utamchukua kwenye music, utamchukua kwenye mtu ambaye hajielewi elewi.
Hajielewi.
Sababu angalia interview zake kwenye media mbalimbali akihojiwa, unagundua kabisa kuna kitu ambacho kwa huyu kijana hakiko sawa psychological.
Yeah.
Lakini kikubwa ukiachana na identity against identity confusion, ambapo ana hiyo identity confusion, kikubwa kuna personality issues ambazo yeye zinamsumbua. Aidha tukipitia zile personality disorders anaweza kuwa mojawapo anayo. Kwa hiyo ni personality disorders, identity confusion na sababu chache za kimazingira kulingana na watu waliokuwepo nyuma yake, ndio changamoto ambazo anakumbana nazo.
Well, nadhani tukuachie wewe pia mwana SNS uweze kufunguka ya kwako, na wewe ambaye umeweza kusikiliza show hii hadi mwisho, bila shaka utakuwa na mengi sana ya kusema, kwa sababu nilichogundua ni kwamba baadhi ya wana SNS wanasikiliza dakika 10 ana comment, anaendelea tena, anasikiliza dakika 10 ana comment. Kwa hiyo it's all good.
Amalizi mpaka mwisho.
It's all good kwa sababu umesikiliza anyway. So na kukaribisha pia wewe mwana SNS uweze kuzungumza chochote. Kipi kilikufurahisha, kipi kimekudisappoint, fashion wise, nani alidamshi, nani alipuyanga? Funguka hapo sehemu ya comments.
Na by the way, kwenye ile suti aliovaa mara ya pili Wema, ile suti design kama suti ya kitambaa fulani hivi cha nani, alipendeza sana.
Ilimtoa vizuri sana.
Okay, just to make it clear, naona Baby Sky amesema credit ziende kwa Wema Sepetu katika ile suti yake ya mwisho. So wewe pia unaweza ukafunguka kuhusiana na kile ambacho kimekufurahisha, kimekukera, nani aliyedamshi, nani ambaye alipuyanga.
Alipuyanga.
Baby Sky, Dr. Chachu, Godfrey pamoja na Lord Harry. Mimi ni Sky nasema asante sana, tukutane katika topic ijayo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.